Mwenyekiti wa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania SMAUJATA mkoa wa Mbeya Asajile Mwankina amesema kampeni hiyo ya kupambana na vitendo vya ukatili mkoani Mbeya imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na kuwafikia wanafunzi wa shule mbalimbali na kuwapa elimu. Akizungumza na kituo hiki, mwenyekiti huyo amesema mbali na kuwafikia wanafunzi katika shule mbalimbali na kuwapa elimu ambayo kwa kiasi kikubwa imetoa uelewa kwa wanafunzi juu ya vitendo vya ukatili, ameeleza pia mafanikio mengine ni kuongezeka kwa mabalozi wa SMAUJATA bila kujali umri, jinsi wala itikadi za vyama vyao.
Na mafanikio kwa mkoa wa Mbeya naweza nikazungumza machache bila kusahau. Na mafanikio ambayo tumeyapata kwa SMAUJATA mkoa wa Mbeya, tumeweza kuieneza kampeni kwa wilaya zote na kata zote, shule zote. Ukiuliza SMAUJATA, basi wananchi wengi wamekuwa wakifurahishwa na movement ambazo tumezifanya za kupinga matukio ya ukatili. Watoto wamekuwa wakipendezwa hasa pale ambapo tunakuwa tunatoa elimu ya ukatili dhidi ya watoto. Lakini pia kuna wazee, kuna wanaume na wao wamekuwa mabalozi wazuri ambao wamekuwa wakiripoti matukio ya ukatili hasa kwenye jukwaa letu la SMAUJATA. Ukilinganisha na huko nyuma, wanaume wengi wamekuwa hawafunguki kuzungumza ukatili unaowakumba. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea na changamoto kutoka kwa wanaume mbalimbali ambao wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa. Lakini kwa mkoa wa Mbeya tumeona sapoti kubwa ya Mheshimiwa
Mwankina amesema katika kampeni hiyo ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania SMAUJATA wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo ya kukosa uwezeshaji wakati wa harakati zao za kutoa elimu kwa jamii kuhusu vitendo vya ukatili.
Tumekuwa na changamoto za hapa na pale kukiuka baadhi ya itifaki. Kiongozi wa kata unapaswa utoe taarifa kwa kiongozi wa wilaya. Kiongozi wa wilaya unapaswa utoe taarifa kwa kiongozi wa mkoa. Lakini tumekuwa na changamoto za hapa na pale ambazo zimeleta hata migongano kwa baadhi ya viongozi wa serikali, hususan kwenye chombo cha jeshi la polisi kwa mkoa wa Mbeya. Changamoto kubwa zaidi ambayo inawakabili mashujaa wa SMAUJATA mkoa wa Mbeya ni masuala ya vocha na nauli, hasa pale ambapo tunajitolea kwenda kutoa elimu kwenye mashule na kwenye mikutano ya hadhara na maeneo ya public ambayo wako wananchi huko. Hizo ndio changamoto kubwa.
Akizungumzia mipango yao ya baadaye, mwenyekiti huyo amesema kwa sasa mikakati yao ni kushirikiana na mashirika ambayo yanapambana na ukatili kutoa elimu zaidi wakitumia kampeni ya siku 360 za kupinga ukatili hapa nchini.
Tutashirikiana na asasi za kiraia, tutashirikiana na taasisi mbalimbali zisizokuwa za kiserikali, lakini tutashirikiana na viongozi wetu wa serikali kwa kuanza na dawati la watoto, jinsia, lakini pamoja na maafisa ustawi wa jamii kwa kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya na mkoa. Tutakuja na mkakati mmoja, kwa kuwa kuna mashirika ambayo yanapinga ukatili na SMAUJATA tunapinga ukatili, basi tutakuwa na mpango wetu mmoja wa kupinga ukatili kwa siku 360 ambazo zimeongezwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima.
SMAUJATA ni kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha wananchi wote kuungana kupinga vitendo vya ukatili wa aina zote kwenye jamii ambayo imezinduliwa rasmi Juni 2022 na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima jijini Dodoma kwenye maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.